Ati kutakuwa na mtetemko wa ardhi. Mimi nikaingia huko chini ya bedroom nikatafuta, hakuna kitu ilitendeka. Ile tu nilisikia ni makasiriko. Niliona ule alikuwa anaongea, alikuwa amejaza makasiriko. Na makasiriko anaelekea kwa rais wetu. Makasiriko anaelekea kwako. Sasa nyinyi ni watu ya handshake, wanakasirika nini? Marara akalioneke. Eh? Wanakasirika nini? Washindwe. Washindwe. Haya, ya pili walikuwa wanasema tusidanganyane. Sasa nani alikuwa waziri wakati Goldenberg, ambao ndio ilikuwa biggest scandal in Kenya, ililipwa? Na alisema tusidanganya, hata yeye asitudanganye. Hata yeye asitudanga. Nani alikuwa waziri wa fedha wakati inflation iligonga 85%? Si ni yeye? Alisimama pale akasema wezi wako kwa serikali. Si alisema hivyo? Na kulikuwa deputy president amekaa kule nyuma anapiga makofi. Jameni, ate otire ate thirikari ni waishi, na deputy president amekaa wapi? Pale nyuma anapiga makofi. Eh? Akasema ya kwamba the Kenyan debt is unmanageable. Nani anazunguka nchi akisema tumetenga hii, tumetenga hii, tumetenga hii, tunajenga hii, tunajenga hii? Na ule alikuwa kiranja wa bunge ambaye ndiye alileta mswada wa kupeleka debt to 9 trillion, yuko hapo anapiga makofi. Jameni, tusidanganyane. Rekei twarie ma. Tutige kuhenio. Jambo lingine, mliona vile hiyo picha ilikuwa. Watu wetu walikuwa wapi? Watu wetu walikuwa wapi? Wale wanapigaga mdomo kutoka hapa Murang'a, mpango ya nyumba inajengewa pale, wanasukuma wheelbarrow huko. Malizia niseme hivi, Rais Uhuru na CS wake yuko hapa infrastructure, ile mambo amefanya maundu maria ekite ma gwaka ni manene na no muhaka tumarũgamĩrĩre. We must guard his legacy of infrastructure. We must guard that. Na hatutakubali awe anatukana tukanwa na watu namna hiyo. Na gũkũ Murang'a tũtigwĩtĩkĩra andũ mamũrume. Nĩ mwarega? Nĩ mwarega? The best person to guard that legacy, the best person to guard that legacy ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.